Unaofahamu ulivyo muundo wa bunge la Kenya kwenye makala yetu mapya kwa jina Jumba la Sheria. Tuanze kwa taswira hiyo.
Jumapili ya leo tunakuelimisha kuhusu ulivyo kwa sasa Kenya, au ukipenda parliament kwa lugha ya Kimombo, na ambalo ni mhimili wa serikali, yani arm of government. Bunge lina nyumba mbili, bunge la taifa au National Assembly na seneti au Senate, na nyumba zote mbili zinatengeneza bunge la Kenya, na kwamba wote ni wabunge wa bunge la Kenya. Kumbuka, wabunge ni wawakilishi wa wananchi wa Kenya waliochaguliwa kidemokrasia, na kwamba kulingana na katiba mamlaka yote makuu ni ya mwananchi. Bunge la Seneti lina wabunge 67 na linaongozwa na spika. Maseneta 47 waliochaguliwa kuwakilisha kaunti na maseneta 20 walioteuliwa kuambatana na sheria. Nalo bunge la taifa lina wabunge 349 na linaongozwa na spika. Wabunge 290 waliochaguliwa kuwakilisha maeneo bunge, wabunge 47 wakiwa wawakilishi wa kike wa kaunti na wabunge 12 walioteuliwa kuambatana na sheria. Historia kidogo ni kwamba Kenya ilipojipatia uhuru mwaka 1963, bunge lilikuwa na kumbi mbili, seneti na nyumba ya uwakilishi, ukipenda House of Representatives, waliowakilisha maeneo bunge. Kipindi hicho kulikuwa na maseneta 41 waliowakilisha wilaya, yani districts. Lakini mwaka wa 1966 katiba ilifanyiwa marekebisho na seneti ikaondolewa. Maseneta wote walienda kujiunga na nyumba ya uwakilishi na bunge likasalia na nyumba moja lililofahamika kama Bunge la Taifa hadi marekebisho ya katiba tena mwaka 2010 ambapo seneti ilirudishwa tena.
Na mtazamaji, tuweze kulifahamu bunge, taratibu zake na misamiati yake. Kwa hivyo fanya miadi nasi kila Jumapili ambapo nitakuwa nakuletea makala tofauti tofauti kuhusiana na taratibu za bunge.